Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa subscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ametangaza kufutwa kwa tozo tatu ambazo zilikuwa zikitozwa kwenye miamala mbalimbali nchini. Akizungumza wakati wa maswali na majibu bungeni leo Septemba 20 mwaka huu 2022, Waziri Mwigulu amesema tozo hizo zitafutwa rasmi kuanzia Oktoba mosi mwaka huu 2022. Tozo zilizofutwa na serikali kuanzia Oktoba mwaka huu 2022 ni tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda katika mitandao ya simu zote, tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja na tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Hayo ndio yaliyojiri kutoka bungeni leo mara baada ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kuweza kutangaza rasmi kuhusiana na kuondolewa kwa tozo za benki ambazo kila mtu basi alikuwa anazungumza la kwake. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Hii ni AJ Online TV.
Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo: kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50 kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa asilimia 30 kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000 na kiwango hicho tena ikawa 7,000 na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki. Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala katika makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya yataanza tarehe 1 mwezi wa 10, yataanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoa fursa kwa mitambo kutengenezwa kwa programu hiyo mpya ambayo imetolewa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.